A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulaya ya Rasulallah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya sayyidi wa ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya masluba al-amamati war-rida wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan adhima. Allahumma salli ala. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini minal qaumi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. As-sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mada kama ilivyotangazwa ya mwaka huu katika majalisi zetu za Muharram yatuzungumzia ama ipo na unwan ya khutuwatun nahwa al-Husayn, hatua ama hatua za kuenda kwa Imam Hussein alayhi salam. Lakini siku yetu ya kwanza ya leo, pana haja kabla ya kuingia katika safari hii tunayotaka kusafiri kumwendea Bwana mtukufu huyu, Bwana mtakatifu, tupate utangulizi wa safari hii. Utangulizi wenyewe ni maswali ambayo kila tunapoingiliwa na mwezi wa Muharram, kila tunapoanza kuhuisha majalis za Imam Hussein alayhi salam, huwa maswali haya yajitokeza, sawa kwa wale waliopo ndani ya majlis kama hizi, ama kwa wale ambao wako katika mrengo mwingine, huwa yakitembea katika jamii na katika mitandao ya kijamii na katika maeneo tofauti, ambapo kimsingi tabia ya kuuliza ni tabia mzuri na ndiyo tabia ya mwanadamu aliyotengenezwa na akaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatofautishwa na wanyama kwa sifa ya ilmu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Na mmoja katika funguo za ilmu ni as-sual. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuamrisha, akatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahlu dhikri kama nyinyi hamujui. Ndiyo utapata kwenye Qur'ani aya kadha wa kadha zimeteremshwa kujibu maswali ambayo yalikitoka kwenye jamii aliyokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zikitwambia wayasalunaka an dhil qarnain, wayasalunaka anil mahidh, wayasalunaka anir ruh, kadha wa kadha. Aya zimekuja kutuonesha kwamba harakatu suali wal jawab, harakati za kuuliza na kujibu ni harakati za kiafya zinaoleta uchangamfu wa kutembea akili, fikra, na matembezi ya akili na fikra lazima ikitembezwa katika misingi iliyobuniwa katika mipango ya kisawa yatatufikisha kwenye natija za kuongeza elimu. Naam, khalfia ya wenye kuuliza inaweza kuwa ni tofauti. Hata Qur'ani ilipokuja kukosoa baadhi ya wanaouliza au hadithi zilipokuja kukosoa baadhi ya masuala, ilikuwa yakosoa khalfia ya ile suala, sio kuuliza kwenyewe. Kwa sababu kuna mara nyingine unauliza kitu ambacho hujakihitaji, mara nyingine unauliza kitu ambacho hakina natija kwenye maisha yako, hata ukapewa jibu haileti ule msukumo wa harakati za kifikra. Kama mfano yule aliyesimama akamuuliza Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, nyele zangu ni ngapi? Hata kama atajibiwa kwamba nyele zako ni idadi fulani, baada ya kujua idadi ile italeta natija gani katika maisha yetu.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawat.
Allah. Bila ya kurefusha. Kwa hivyo masuala ni mambo muhimu, tukiweka kando wale wakaidi, wale wachokozi, wale ambao wanatafuta fitna hapa na pale, lakini kimsingi ni lazima tuyakubali maswali, wa ila tutalelea kizazi ambacho kinapekeshwa kwenye giza, na kizazi kinachopelekeshwa kwenye giza ni rahisi kupotoshwa wakati wowote. Sasa mada yatuambia khutuwatu nahwa al-Husayn.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini Hussein? Kwa nini Muharram?
Ya Allah, ya Sayyid.
Kwani katika historia yetu ya Kiislamu pana matukio mangapi ya masaibu na ya mauaji kabla ya hili na baada ya hili? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani, ni msiba ambao hata Nana Fatima akausifu msiba ule Na yaliyotokea, akisema madha ala man shamma turbata ahmadin alla yashumma mada zamani ghawaliya subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya.
Allahumma salli ala
Eleza ni msiba. Amirul Mu'minin aliuliwa, Al-Imamu Al-Hasan alipewa sumu. Kabla yao ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidu Shuhada Hamzatu bin Abdul Muttalib aliuliwa. Jaafar bin Abi Talib At-Tayyar aliuliwa. Kwa nini hili na sio yale?
ya
Pia ukitizama ulimwengu tunaoishi leo,
naam
changamoto zinazowakabili Waislamu kwa jumla na kwa madhehebu yao yote, kwa sababu maadui wa Uislamu hawalengi dhehebu wala hawalengi mrengo wala kundi fulani, wanaulenga Uislamu kwa jumla.
ya Allah Allah Allahu akbar
Na katika changamoto hizi mapambano ni lazima yajengwe katika msingi wa kwanza, ni msingi wa umoja wa Waislamu, kwa sababu umoja ni nguvu, na kuenda kuchokora katika historia, kuamsha madonda ambayo hayatachangia kitu katika maisha yetu ya leo isipokuwa ni mfarakano zaidi kuliko kutuleta pamoja.
Allahu akbar Allahu akbar
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Huo ni umma ulipita, una yake uliotenda na nyinyi muna yenu mliotenda.
ya
Sasa kwenda kulizungumza tukio hili ambalo lina mauaji ndani, linaweza kuamsha chuki badala ya kutuletea suluhisho, katika kipindi ambacho leo sisi twahitaji zaidi mambo ya kutuweka pamoja kuliko mambo ya kutugawanya.
asante.
Haya ni maswali ambayo yazunguka na mfano wa haya kwa lugha tofauti na kwa pembe tofauti. Sasa kabla hatujaanza safari ya kutembea kuzitafuta hatua za kutupeleka kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, pana haja kwanza tuasisi msingi wa safari hii au mashruia, usharia, uhalali, kukubalika kuendelea na safari kama hizi za majalisi za Muharram. Na nawaomba wasikilizaji, tuweni wamakinifu katika kutembea kuyajibu maswali kama haya. Na napenda kutanabahisha katika tatizo kubwa liliopo leo katika jamii zetu za Kiislamu ni kitu kinachoitwa albasata wasathiya. Kuna suala unaweza kuliuliza, jibu lake likawa ni fupi kuliko suala lenyewe. Mathalan, fatwa, nauliza hali yajuzu aklu kadha, je, inafaa kula kitu fulani? Jawabu laweza kuwa ni naam ama la. Naam yani yajuz, kwisha. La yani la yajuz. Lakini si kila maswali hujibiwa hilo. Kuna swali wewe waweza kuliuliza kwa mstari mmoja ukiliandika, ama nusu mstari, jibu lake linataka kurasa 10. Sasa mara nyingi sisi ni wavivu wa kufikiri, Na tuko kwenye ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa haraka. Tunataka majibu ya mkato, na majibu ya mkato katika mambo ambayo ni muakada ya kihistoria au ya kiitikadi au ya kimifumo ni majibu ambayo hayawezi kujenga mpangilio wa kifikra madhubuti. Kwanza katika kujibu maswali haya ambao muhadhara wa kesho inshallah utakuja kueleza kwa urefu, ni nani Imam Hussein? Mtazamo, kimtazamo. Narudia, sio kila kitu unavyokiona wewe ndivyo ninavyokiona mimi. Sio kila kitu unavyokitizama wewe ndivyo ninavyokitizama mimi. Na mara nyingine tunaweza kupishana kifikra kwa sababu suala lako latoka kwenye mtazamo tofauti na mtazamo wangu. Sasa sisi wafuasi wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam hatumtizami Imam Hussein kwa kuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikilizani vizuri mpaka nimalize. Waila wajukuu wa Mtume ni wengi. Yani masala si masala ya kinasaba, ingawa nasaba ina fadhila yake. Mpaka uje uniulize kwa nini huyu ama si huyu. Lakini wengine wanakuambia Imam Ali kwani alikuwa na mtoto huyu tu ama alikuwa na watoto hao wawili? Alikuwa na wengi. Naam, alikuwa na wengi na kulluhum ala ruusina. Lakini sisi mtazamo wetu tunaomwangalia Imam Hussein, tunamwangalia ni ibnu Rasulillah, lakinahu imamun mafrudhu taa. Allahumma salli ala Muhammad. Hili ni jambo la kimsingi sana. Wewe unayoniuliza wamtazama kwa mtazamo mwingine, na ndio wajiuliza kwa nini huyu na ama si huyu, kwa sababu kulikuwa na watoto wengi. Kwa hivyo kitu cha kimsingi, huyu ni imamu waritha al-imama min abihi au min akhihi na min abihi na min rasulillah, bal min adama ila rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Na ndipo pale tunaposoma kwenye ziyaratul warith, assalamu alayka ya waritha Adama, ya waritha Nuhin, ya waritha Ibrahima, ya waritha Musa kalimillah, ya waritha Isa ruhillah, ya waritha Muhammadin habibillah. Assalamu alayka ya ibna Muhammadin, assalamu alayka ya ibna Khadijatal, assalamu alayka ya ibna Fatimata. Huyu ndio imamu tunayemzungumza, tunauzungumza huu msururu. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo masala si masala ya hubu peke yake. Nahnu nuhibbu al-Husayn wa nuhibbu ahla al-bait wa nuhibbu dhurriyata Muhammadin wa nuhibbu kulla sada, lakini mahusiano yetu na hawa maalumu ni mahusiano tofauti na masala tu ya mapenzi. Kwa hivyo sisi tunaamiliana na Imam Hussein kiuongozi, si kinasaba. Pili, bado jibu halijakamilika, limejibu sehemu fulani. Tunaposoma historia ya Kiislamu au kabla ya kusoma historia ya Kiislamu, pana kitu cha kimsingi tunataka tukifahamu kwamba sisi Waislamu tunachokifanya ama tunachokiepuka tusikifanye Ni vile tulivyoambiwa tufanye ama vile tulivyoambiwa tusifanye. Sawa, twaelewa maana yake kufanya ama hatuelewi. Ma atakumur rasulu wama nahakum anhu fantahu. Sasa kwa msingi huu tukirudi tukimtizama alayhi salatu wassalamu ala alihi rasulullah, tutaona muamala wake yeye mwenyewe na mjukuu wake huyu ulikuwa tofauti na muamala wake na wengine, na dalili zimejaa kwenye vitabu. Kwa nini usituulize sisi? Utamuuliza nani? Yeye. Na yeye wama yantiqu anil in huwa illa, ami yake aliuliwa Hamza, ibnu ammi yake Jaafar ibni Abi Talib aliuliwa. Baadhi ya masahaba kama kina Uthman ibni Mad'un na wengine waliuliwa. Alibashiri kifo cha ibnu ammi yake Amir al-Mu'minin katika khutbatu Shaabania, akampa habari kwamba wewe utauliwa na atakayekuua wewe atakuwa ni ashqal akhiri, kama yule aqiru naqati Saleh, ndio ashqal awwalini yule. Lakini unapotizama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyobashiri kifo cha mjukuu wake huyu ni tofauti kabisa na hawa wengine. Wengine alizungumza mara moja au mara mbili, lakini unapokwenda kuzifuatilia, ambapo makamu haikubali haya, na haya ni mambo yataka research, unapokwenda kuzifuatilia hadithi alizozungumza kuhusu mauaji ya Imam Hussein, si moja, si mbili, si tano, si nane, si 10, na katika sehemu tofauti na watu tofauti na katika umri tofauti, kabla hajazaliwa, siku alipozaliwa, alipokuwa yuwatambaa, alipofika miaka 7, yani kila wakati alikuwa akikariri akinena, inna ibni hadha sataktuluhu alfi'atu albaghiya.
Allahu akbar ya Rasulullah.
Isitoshe, katika kubashiri kwake kifo hiki alishirikiana na malaika, mara Jibrili, mara malaika wa mvua. Walikuja malaika tofauti tofauti katika sehemu tofauti kumweleza Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba huyu mjukuu wako atauliwa.
Allahu akbar.
Isitoshe, kubashiriwa kifo ikashirikishwa na ardhi ambayo damu yake itamwagika, akaletewa udongo.
Allahu akbar.
Isitoshe, akawashirikisha na baadhi ya wake zake, akiwa mmoja ni Ummu Salama. Isitoshe, alikilia mpaka akisikiwa sauti na machozi yakimiminika katika sehemu mbalimbali.
Ya Rasulullah.
Hadithi tofauti zimeelezwa katika vitabu tofauti, ambapo huwezi kuziruka hadithi kama hizi, huwezi kuzifananisha na kitu kingine.
Ya Rasulullah.
Nini tunachotoka nacho? Siwezi kuzisoma hadithi zote hizi, nitamaliza wakati wote, lakini nataka vijana na nini, twendeni tukasome. Tunatoka na natija hii kwamba waliokufa ni wengi, waliouliwa ni wengi, lakini kifo na mauaji ya Imam Hussein yalikuwa na hususia mumayaza kutoka mbinguni. Mbingu zilitilia maanani sana mauaji haya. Kwa nini? Yaweza kuwa sisi hatuelewi. Kama mfano niloupiga hapa siku moja katika baadhi ya majalis, kwamba sisi hatuna shaka kwamba Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa afdalul khalqi wa afdalur rusul wa afdalu thaqalain, hakuna shaka ndio sayyidul khalq.
Ya Allahu Akbar.
Lakini khususia ya shifaa na baraka Mwenyezi Mungu aliingiza kwenye maji ya kisima cha Nabii Ismail, hakuyaingiza kwenye maji ya kisima cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri twaelewana vizuri sana. Tukienda Maka haturudi na maji ya Madina ya kisima cha nani? Tunarudi na maji ya nini? Maji ya Zamzam yahusika na nani?
Ismail.
Sasa Nabii Ismaili atakuwa ni bora kuliko Mtume Muhammad?
La.
La. Lakini pana hususia, maji yale yahifadhiwe. Na hii ndio tofauti baina ya afdhalia na hususia. Kuna tofauti baina ya ubora, haihusiani na ubora. Kwa hivyo mauaji ya Imam Hussein alayhi salam yalikuwa yana khususia, na ndio ile aliyoisema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, inna liqatli lhusaini la hararatan fi qulubi lmuminin.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo kwa nini Hussein?
Ya Rab. Ya Rab.
Kwa sababu hizi.
Ya
Naam, ingawa baadhi ya maswali yaonesha kana kwamba sisi wengine hatutilii maanani, la, tunakumbuka siku ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad, tunakumbuka Ramadhani, mauaji ya Imam Ali. Tunao sisi munasabat, kalenda zetu za wiladati na nini, wafayat. Naam, lakini hili la Muharram linapewa uzito zaidi kwa sababu ya muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Pia mimi napenda kueleza, mwanadamu mara nyingi akiyazungumza mambo au akiyapima mambo, yuwayapima na kuyazungumza kwa alivyo yeye. Hii ndio shida kubwa. Hata katika kuhukumu mambo, ni udhalimu ama ni uadilifu, ni sawa ama si sawa, mara nyingi kuna kitu kinachoitwa awamil dhatia, vitendakazi vya kiubinafsi katika kulitizama lile jambo. Na ndio kuna kitu katika elimu kinaitwa maudhuia, objectivity. Ukikizungumza kitu ukizungumze bila ya kuathirika na ubinafsi, ukieleze vile kilivyo katika hali yake ya uhalisia. Sasa sisi twaona mathalan, sisi mashekhe mfano, tukisikia mimi mathalan nikisikia shekhe mwingine anasifiwa sana, wa kidogo nasikia wivu, sio? Kwa nini fulani anatajwa sana sio mimi? Mtu ambaye ana mathna au thulatha au rubaa, bila shaka mwanamke wa kule akipewa hiki zaidi kuliko wa kule anafanya nini? Anasikia wivu, sio? Viongozi wa Mungu hawana wivu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Suala hili kwao halipo. Kwa nini mwamtaja fulani zaidi kuliko mimi?
Allahu Akbar.
Kwa hivyo tusiwazungumze maimamu ama mitumi kwa misingi hii, kwamba leo pengine Imam Ali atakasirika kwa sababu kwa nini Imam Hussein ndio anayetajwa, au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam litamchoma kwa nini mjukuu wake ndiye anayetajwa atajwa sana kuliko. Na kwa msingi huu ndio juzi nilikuwa katika kongamano, kuna binti mmoja akauliza suala, nikamwambia kwa msingi huu anafaa Mtume Muhammad asikie wivu kwa sababu Nabii Musa katajwa zaidi kwenye Qur'ani kuliko yeye.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwenye Qur'ani Nabii Allah Musa alitajwa zaidi,
Naam, naam.
enda kafanya research, kuliko nani? Sasa ikiwa msingi wa ubora ni nani aliyetajwa zaidi, ni nani anayezungumzwa Zaidi, Nabii Musa akazungumzwa zaidi, na Banu Israila tunaowaita Mayahudi pia ndio waliozungumzwa zaidi. Sasa msingi hauko hapo. Naam, ni kweli kuendeleza kuhuisha majalisi hizi katika kipindi hiki cha changamoto kubwa zinazowakabili Waislamu bali na wanadamu haina mchango, bali inaleta mfarakano katika kipindi ambacho tunahitaji mambo ya kutuweka pamoja? Majibu inategemea anayemzungumza na yule anayeuliza suala hili amejiweka katika nafasi ipi kumtizama Imam Hussein. Wajua, pana kitu kwa sote tunataka tuwe na hadhari sana nacho, na kuna watu wakifanyia kazi hiki kitu. Maarakatu Karbala, mapambano Karbala yalikuwa ni mapambano baina alhaqi walaysa baina shia wa sunna. Hii ni nukta muhimu sana, sawa kwa upande huu wetu ama kwa upande ule mwingine. Ikiwa wewe utantalik kwamba Karbala ni vita vyetu sisi na wenzetu, basi athari hii inayozungumzwa itakuwepo. Lakini suala ni hili, tuje hivi, ni nani alokuwa akiakilisha upande mmoja na ni nani aliyekuwa akiakilisha upande wa pili? Baada ya kumjua ni nani aliyekuweko upande huu na ni nani aliyekuweko upande ule wa pili, alafu tuwaulize Waislamu wote, msimamo wenu kuhusu watu hao wawili ni upi?
Jazakallah khair sayyid.
Yani kuna Imam Hussein ndio rasu wa nini, wa jeshi, na ndio imam, na huno upande wa pili ni Yazidu ibn Muawiya. Ya ulama al-Islam, antum madha taquluna anil Hussein wa madha taquluna an Yazid?
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli. Tukiwa hata mbali, kwa sababu hakuna soko lisokuwa na wandazimu. Mimi husema kila siku, hakuna soko lisokuwa na wandazimu. Tukiacha mbali wale wachache ambao hawana mipango waloinuka wakatunga vitabu kusema Yazidu ni Amirul Mu'minin, tukija kwa wale maulamai wakubwa wanaotegemewa mina tarafain, sote twakubaliana kwamba Imam Hussein ni ibnu Rasulillah, ni sayyidu shababi ahlil janna, ni raihanatu Rasulillah, ni katika la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ni katika mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuh, ni katika inni tarikum fikum athqalain, ni endelea mpaka mwisho, Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Hizi ni hadithi ziko kwa watu wote. Na tukija upande wa pili, sote twakubaliana kwamba Yazid alikuwa ni imamun jairun fasiqun sharibun lilkhamri qatilun linnafsil muharrama. Kwa hivyo hakukuwa na vita baina ya ushia na usuni, ila Allahumma ikiwa kuna mtu atajitokeza aseme upande ule wa pili ulikuwa ni wetu. Sasa hapo itakuwa ni yeye atatahammal masulia yake. Kwa hivyo mtazamo huu ukiweza kuelezwa kwamba pale hapakuwa na mapambano baina ya madhhab na madhhab, pale palikuwa na mapambano baina ya haki na nini na batil, na ndio mwenyewe akawa yuwasema ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an. Someni statement zake. Hamuoni nyinyi nani ayuhal muslimun? Alikuwa hazungumzi na pote fulani.
Islah ni unwani ya Qur'ani, lam akhruj ashiran wa innama kharajtu litalabil fi man fi shi'ati fi atba'i. Imam Hussein anasema islahi yake ataka kuifanya kwa wafuasi wake, kwa mashia zake. Innama kharajtu litalabil islahi, hata sio fil muslimin, fi ummati jaddi.
Allah ya Hussein.
Neno la umma linakusanya hata ghairul, na kweli utakuta kuna watu si Waislamu wamefaidika na mapinduzi ya Imam Hussein.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma.
Ya Hussein.
Gandhi aliposema laqad ta'allamtu min al-Husaini kaifa a'ishu madhluman fa antasir, alitoka wapi? Alipata misingi ubinadamu, kwa sababu babu yake yeye mwenyewe asema mimi nataka kuleta mageuzi wapi? Kwa umma wa babu yangu, sikuja na langu jipya. Pili, nitatembea kwa sera ya nani? Ya babu yangu, wa asira bisirati jaddi. Babu yake Qur'ani imemzungumzaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo kinyume na vile wanavyoona watu, kumleta Imam Hussein katika mapambano yetu ya leo na changamoto zetu za leo ni kutusaidia kuendeleza haya mapambano, si kutugawanya. Kweli suala imeuliza kwamba sisi tuko kwenye changamoto kubwa. Naam, tuko kwenye changamoto kubwa. Kila asubuhi ukiamka ulimwengu wa leo wasikia jambo jipya, wasikia changamoto mpya, waona mapambano mapya, mapambano ya kijeshi, mapambano ya kiuchumi, mapambano ya kisiasa, mapambano ya kimaadili, mapambano ya utambulisho, mapambano ya utamaduni, mapambano ya kila aina, ya kifikra na ya kiitikadi. Kumleta Imam Hussein katika mapambano haya ya leo ni kuongeza energy na msukumo kwa Waislamu katika kutupa sisi ile izzatu nafs,
Ya Allah, ya Allah, ya Hussein.
izzatu nafs, ile wallahi la utikum biyadi i'taa adh-dhalil wala afirru firara al-abid, au katika baadhi ya riwayat wala uqirru iqrara al-abid. Siwezi kucompromise namna kutakavyokuwa na pressure. Usiniambie dhuruf, imebidi, hali, nitakosa kazi, lazima nivue hijab, lazima niache maadili yangu, lazima nifanye hivi hivi. Kila visingizio tulizonazo leo, Muislamu lau atarudi kwenye kauli yake Abi Abdillah, haihata minna adhilla. Wakati unapowekwa kwenye choice mbili ya kulinda Uislamu wako, ya kulinda maadili yako, ya kulinda utambulisho wako, ya kulinda utamaduni wako, na baina ya choice ya kwenda kwenye mambo ambayo hayana asili na wewe. Inna da'iya ibna da'i qad rakaza baina ithnatain baina sillati wadhilla wa hayhata minna dhilla. Nimepewa mambo mawili, Imam Hussein anasema nitague baina ya kukubali kuwa mfuasi mdhalilifu na pekeshwa kila asubuhi, leo mashariki, leo magharibi, leo hili lafaa, leo hili halifai, wananipimia kwa vipimo vyao. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuogopa kumleta Imam Hussein leo. Naam, tumlete Imam Hussein kwa uslub ambayo atatuweka pamoja, na iwe kauli mbiu yetu ni ile tulioizoea, Al-Husainu yajmauna,
Ya Allah,
Al-Husainu wala yufarriqu bainana.
Allah ya Hussein.
Na hii propaganda ya kusingiziwa kwamba yeye ni mufarriqul jamaa ni propaganda ya Bani Umayya waliposema kwamba ameuliwa kwa upanga wa babu yake.
Wakati babu yake aliposema umma utakapokuwa pamoja, akitokea mtu mwenye kuugawanya mpigeni shingo yake, ndio kwa hivyo wanasema Imam Hussein alikuja kugawanya umma. La, Imam Hussein hakuja kugawanya umma, na tusiruhusu, na yeye hata turuhusu kama ni wafuasi wake kweli, hata turuhusu tuugawanye umma. Al-Husainu yajmauna. Naam, ndugu zangu, twamlilia. Na kwa nini twalia? Kwa sababu nimezungumza pia mambo haya mara nyingi, na ni vitu watu watakawafahamu sana. Mwanadamu si mwili, si huu mwili. Mwanadamu ni kiwiliwili na akili. Na bado mwanadamu anapokuwa na akili ndipo anapotofautiana na wanyama wasiokuwa binadamu. Lakini kuna elementi ya tatu ndio inaotofautisha baina ya wanadamu wenye ubinadamu na wanadamu wasiokuwa na ubinadamu, si akili. Kuna wengi wenye akili leo wanafanya mambo hayaeleweki, na ukiwasoma wana akili na wameandika na vitabu na ni maprofesa, lakini uprofesa wao wautumia kupoteza nini? Ulimwengu. Yule aliyekaa akatengeneza kirusi cha kuingiza watu maradhi, huyo wafikiri ni mtu wa kawaida kitaaluma? Si mtu wa kawaida, ni msomi, ni mwanasayansi, lakini sayansi yake kwa akili yake ameitumia kwenye mahali pabaya. Na ndiyo Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi hafidhahullahu taala asema mwanadamu tumezowezeshwa sisi kwenye ilmu lmantiq kuambiwa mwanadamu ni jasadun wa aqlun, lakini kuna ya tatu hatuhitaji, wa atifa, hisia, mashair. Unapopita barabarani ukamkuta kilema ama wale wasiojiweza ama maskini fukara, ana malazi, nguo zake taabani, hajakula, hajaoga, mwili wamuona, jito lako lamuona, lapeleka habari kwenye nini? Kwenye bongo. Akili inakwambia yule ni nani? Ni fakir. Bas, watu wawili, mmoja atapita asimsaidie, mmoja atafanya nini? Atamsaidia. Wote wamemuona, wote wamemjua, wote habari zile zimefika kwenye akili yao. Ni lipi lilomfanya huyo amsaidie na ni lipi lilomfanya huyo asimsaidie? Infial. Habari ile inapofika kwenye akili, ikiteremka kwenye moyo, ukahuzunika, ukapata huruma, ndio tutasema tukimwona mtu anamsaidia mtu hatusemi yule ana akili, usema yule ana nini? Ana huruma. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hata ukitaka kumsifu hutasema fulani yuwasaidia watu sana. Ukiulizwa kwa nini, ana akili sana. Wenye akili ni wengi, hawasaidii watu. Utasema ana nini? Ana huruma. Huruma ni nini? Ndio hiyo nayokusudia mimi nini? Hisia, mashair, atifa. Sasa hizi zitu tunazoita huzni, furaha na mfano wa hizo, mahaba, bughdhi, kuchukia, kupenda, kufurahika, kuhuzunika, kulia, kuteka, hizi zote hazirudi kwenye msingi wa akili, zinarudi kwenye msingi nini? Wa atifa, watatu. Na hizi ndio zinakuwa na msukumo mkubwa katika kujenga menendo na suluk za mwanadamu katika kuishi. Alipofiwa na mwanawe Mtume wetu Muhammad
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alikaa akaanza kulia, ikawa dumu tanhamiru min ainaihi sharifatain. Baadhi ya ashabu wakafikiri kwamba huyu mtume pia naye analia. Awatabki ya Rasulallah? Akawambia naam, mimi mwanadamu. Innal qalba, angalia mtume ameanza wapi? Innal qalba la yahzan, moyo ukipata msiba lazima ufanye nini? Uhuzunike. Na moyo ukihuzunika, wal ain tadma, lazima jito lifanye nini? Litoe machozi. Na hunu ni ubinadamu, lakini wala naqulu illa ma yurdillah.
Allah ya Rab.
Sasa kitu kilichokosekana leo duniani si elimu. Ulimwengu leo uko mbali. Kitu kilichokosekana leo duniani si akili, akili iko mbali. Kitu kilichokosekana leo duniani ni ubinadamu.
Allah ya
Watu wanatoa billions za pesa, billions za dola kutengeneza silaha katika kipindi Amerika tu leo wanatoa pesa ngapi kila asubuhi kuzipeleka Ukrania na kununua silaha? Ndani ya Amerika kuna wanaolala barabarani wangapi? Nenda kaangalie takwimu. Twende kwa hao hao wanaojifanya watu wa haki za binadamu na demokrasi. Ndani ya Amerika 1% ya pesa zinazotumika kuchochea vita duniani yatosha kuwakifu wa Amerika wasilale barabarani, wasikose chakula. Factory za silaha zina create vita duniani ili wafanye nini? Wafanye business. Huyu anayefanya mambo haya, akili nyingi, elimu nyingi, kitu amekosa ni nini? Ubinadamu. Moja katika falsafa moja, sisemi zote, moja katika falsafa ya albukau ala masaibi Abi Abdillahi alayhi salam ni taqwiyatul atifa, ni kuilisha. Kama vile mwili unataka vitamini, unataka chakula, na akili inataka vitamini, nayo ni elimu. Atifa yataka kufanyishwa mazoezi, na ndio tukaambiwa asiyeweza kulia ajilize, kwa sababu ukijizoezesha kitu mwisho utafanya nini? Utazoea. Ili tusiishi tu katika kulia ala almadhi, kama vile tunapolia hapa kwa huruma, tunaamsha hisia yetu ya huruma, walivyouliwa, walivyonyanyaswa, walivyonyimwa maji. Ukitoka hapa iwe ile ni energy ya huruma ya kufanya wewe utafute ni wangapi wanaonyanyaswa katika maisha yetu ya kila leo, ni wangapi wanaonyimwa maji safi ya kunywa katika maisha yetu ya leo, ni wangapi wanaolala njaa barabarani katika maisha yetu ya leo, ni wangapi, ni wangapi. Aina alhaqu liaqifa ma'ahu wa aina albatila liaqifa dhiddahu, ipo wapi haki nende nikasimame nayo, na ipo wapi batil nende nikapambane nayo? Wako wapi wanyonge wanaohitaji msaada? Wako wapi watu wanaohitaji huruma yetu, huruma ambayo inatoka kwenye masdaru rahma, naye ni Ibnu binti Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Naam, hata mwenyewe Imam Hussein alipoanza safari yake alianza na kulia. Naam, alihitaji nguvu fulani ambayo akili yake bila shaka ilikuwa akili kubwa. Na kawaida ya Ahlul Bait wote walipokuwa wakikumbwa na misukosuko ya maisha, wakipatikana na matatizo, mahali wanapokimbilia ni kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad.
Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa akienda kaburini wakati akipata matatizo na akizungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mpaka ikafika wakati akaenda akamwambia, ya ibna innal qauma stadhafuni wakadu yaktulunani. Msiba wa pili uliompata mkubwa Amirul Mu'minin baada ya msiba wa Bwana Mtume ilikuwa ni msiba wa kumkosa mkewe Nana Fatima alayha salam.
Ya Fatima,
Alipokwenda kumzika Nana Fatima, alipomaliza alikwenda akazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia, kipumbazi kiliwazo changu baada yako ilikuwa ni bintuka ya Rasulallah,
ya Rasul, ya Ali,
na leo laqad wasattuha fi turab,
ya Ali, ya Ali,
nimemlalisha katika kaburi.
ya Ali,
Qalla, akatumia taabiri hii, amwambia ya Rasulallah, alyawm qalla sabri.
Ya Ali,
Aliyun hadha asadullahil ghalib, lakini atuonesha atifa, aql, babu madinati ilmi rasulillah, ilmun, aqlun, hikmatun. Lakini alipofika kwenye atifa amwambia qalla ya Rasulallah, sabri imekuwa ndogo sana. Al-Imamu al-Hussein alipoona kwamba sasa wameshakuwa shauri kumtawadhisha Yazid na washaleta habari Madina kwamba ni lazima bai'a ipatikane kwa ridhaa ama kwa nguvu, kama barua ilivyokuwa ikinena, waman aba fadrib unuqahu, yoyote atakayekukataa mkate shingo yake. Akawa ashaamua kutoka katika mji wa Madina. Kabla ya kutoka akaenda kaburini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasali rak'atain, watuambia fasalla rak'atain, kisha akawa yuwa mkhutubu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akikhutubu na kaburi na huko akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hadha qabru nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ana ibnu binti nabiyik wa qad hadarani min al-amri ma qad alimta Allahumma inni uhibbu al-ma'rufa wa unkiru al-munkara wa ana as'aluka ya dhal jalali wal ikram bihaqqi hadha al-qabr wa bihaqqi man fihi illa makhtarta li ma huwa laka ridha wa li rasulika ridha. Ya Allah, e Mola, hii ni kabri ya mtume wako na mimi ni mjukuu wa huyu mtume aliyoko hapa.
labbaika ya Hussein,
Naam, risala kubwa. Yani hadha alqabru ma zala amama ayunina, kaburi bado iko mbele ya macho yake, na mimi ndiyo mjukuu wake katika ardhi hii, hakuna mjukuu wa kunifikia mimi, lakini yaliyonifikia ni haya umeyaona.
ya Hussein,
Madinatu jaddina, kama anavyopokewa Sayyida Ummu Kulthum
ya
wakati walipokuwa warudi sasa kutoka Karbala, aliuhutubu mji wa Madina akiuambia, Madinatu jaddina la taqbalina
ya kul
fabil hasarati wal ahzani jina ala fa akhbir rasulallahi anna bi anna qad fuji'na fi abina.
ya Rasul,
E mji wa babu yetu, tumerudi leo kama tulivyokuja kukuaga katika kaburi, leo tumerudi, lakini tulivyorudi sivyo tulivyotoka.
ya
Ya Rasulullah, asema fa akhbir Rasulallahi anna bi anna qad fuji'na bi abina, babetu ashaenda,
Allah,
mjukuu wake ameuliwa. Sio tu wa anna rijalana bitaffi sar'a, Wanaume wote tuliotoka nao miili yao imelala Karbala, vichwa viko mbali na nini, bila ruusin waqad dhabahu lbanina, hawana tena vichwa, wamewachinja hata watoto wadogo. Wa akhbir jaddana, bado amwambia mpe habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa akhbir jaddana anna usirna, sisi pia tulifanywa mateka baada ya kuuliwa baba yetu. Wa ba'da al-asri ya jadda subina. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.